Dewji ametoa kauli hiyo jana usiku jijini Dodoma kwenye hafla ya kuwakaribisha wabunge wapya ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club, ambapo amesema fedha hizo zitatolewa kwa ajili ya kuinua timu na si vinginevyo.
Mjadala mkubwa unaendelea kuhusu uwekezaji wa shilingi bilioni 20. Napenda kuwatoa hofu waheshimiwa wabunge, kwa hilo litafanyika pale Fair Competition Commission itaporidhia mpango wetu wa mageuzi. Hakuna sababu ya kuwa na hofu na uwekezaji wa shilingi bilioni 20. Kama ambavyo nilidokeza katika mkutano wangu na waandishi wa habari juzi, kwa mapenzi yangu kwa klabu yetu na kwa kuonyesha nia njema, nimekuwa nikitoa ruzuku ya takriban bilioni 2.5 mpaka bilioni 3 kila mwaka.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ameitaka timu ya Simba Sports Club kuhakikisha inachukua ushindi wa mashindano yote inayoshiriki ili kudhihirishia ubora wao na si maneno.
Mabadiliko, mageuzi makubwa katika timu ya Simba kwa lengo la kuwa timu bora zaidi nchini, na lengo letu kubwa zaidi ni kwenda next level ya kuwa klabu mojawapo bingwa kabisa katika Afrika nzima. Na hili lengo linafikika, linakamatika, inawezekana. Maana ukijiwekea lengo lazima uweke lengo kubwa, huwezi kuweka kalengo kadogo kadogo hivi. Tunataka lengo moja kwanza, halafu mengine yanafuata baadaye. Sisi tunachotaka wale watani zetu wale, habari ya draw waione dirishani. Jamani, safari ijayo si wapigwe? Safari ijayo wapigwe? Hivi Yanga wataweza kweli wakishindana nasi?
Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.